Yeah, wasalamu alaikum. Karibu katika filamu yetu ya leo. Kumbuka kama huja subscribe, kumbuka tu kusubscribe channel yetu. Na picha linaanza hapa hivi, tunamwona mshikaji akishuka kwenye ndinga, ndinga kali akimshusha bibie, na inaonekana wametoka kunyanduana, wametoka kufanya mapenzi unaambiwa. Sasa wakawa na kiss, lakini huku kuna jamaa anakuwa anashangaa unaambiwa. Sasa anakuwa haelewi kinachotokea. Huyu jamaa anaitwa Edward unaambiwa. Huyu jamaa ambaye anashangaa. Sasa huyu jamaa hapa anamfikisha, anaangalia nyashi nini, anacheka pale. Sasa jamaa wa kuitwa Edward yupo tu anashangaa pale, haelewi kinachoendelea. Mara anakumbatiana. Umeona nyashi hiyo? Ni hatari aisee. Kuna wanawake wamebarikiwa unaambiwa. Sasa mwanamke akamdada akawa anajichenga kama hivi unaambiwa. Jamaa hapo anapiga story, anamwambia oh, wewe ni mtamu aisee, ni mzuri, nimeenjoy siku yangu ya leo. Basi mshikaji akawa anaingia kwenye ndinga yake pale nini, na akiwa anataka kujichenga. Sasa bibie huyu, bibie yupo anaangalia nyuma, bibie anaitwa Gloria unaambiwa. Sasa huyu bibie Gloria anageuka kule nyuma, anakutana na mshikaji. Mshikaji kumbe ni mpenzi wake bana. Mshikaji analalamika, anamwambia, yani baada ya kukufanyia yote haya, yani mimi nakulipia ada ya shule na kununulia kila kitu, then unanifanyia hivi. Mwanamke akamwambia, nakufanyia nini bana, mimi sikupendi, hebu achana na mimi, wewe hauna hadhi yoyote ya kuwa na mimi. Sawa, sina hadhi ya kuwa na mimi, lakini kwa nini unachukua vitu vyangu? Jamaa akachukia pale, akamkua kubua wigi pale. Haki ya Mungu. Ikawa ni msala pale. Wakaanza kwanza, achia na hii simu nimenunua kwa hela yangu. Muone. Yani wewe ni malaya. Malaya mwenyewe kwanza sikupendi. Achia na huu mkoba. Yani kwanza wewe kila kitu hapo ulichokivaa ni changu. Nimenunua kwa hela yangu nikakupa wewe hapo. Jamaa akawa analalamika pale, unaambiwa bidada akawa anajichenga anakimbilia ndani. Kila kitu hata hiyo nguo ya ndani mimi ndo nimekununulia. Bidada akawa anajichenga kama hivyo unaambiwa. Da, aisee, ukiwa maskini ni hatari kweli. Basi mshikaji tu akawa anajichenga unaambiwa, anaondoka hapo mshikaji ndo hivyo kashapigwa kibuti kaachika. Basi tunaruka picha letu tunakuja upande wa pili huku mshikaji alikuwa na lonely pale, lakini hana hata pa kwenda. Mshikaji ndo akawa amekaribishwa na rafiki yake, wamesoma wote chuo kikuu. Oa, mwanae Malume soma chuo kikuu, anambia, oh, mwanangu una nyumba nzuri. Pia hamna mwanangu, wewe karibu. Yani hapa jisikie upo nyumbani. Wewe kama unataka kuvusha kaka, wewe vusha. Wanaume tunaelewa, si unaelewa? Yani ukiwa na rafiki wa kiume ambaye mmeshibana, mnakuwa mnaelewana. Basi mshikaji akawa anapiga story, anambia wewe jisikie upo nyumbani, wewe kaa hapa mpaka muda ambao utakuwa umejipata, basi utaondoka. Na mshikaji akawa anashukuru kinoma, anamwambia asante sana bro, akamwambia usijali, sisi ni ndugu, kwa kusaidiana ni jukumu letu. Unajua ulinisaidia sana mimi kipindi hicho niko nyumbani, ulinisave sana. Basi mshikaji bana yupo huku anapika, basi kashazoea na nyumbani hapo kwa mshikaji wake, yupo jikoni wa jamaa, unaambiwa anapika kinoma. Jamaa anapika yani, oa atengwe jamaa mwanetu Edward huyo mwanangu kapika pale, kaivisha msosi nini, akawa anapeleka mezani pale anaweka. Lakini hii hapa si unaelewa kibongo bongo, mwanaume huwezi ukampikia mwanaume mwenzako. Sema mshikaji ndo hivyo, yani mshikaji anajitambua, unaishi kwa mtu lakini unafanya yote. Basi msela huyu hapa basi akawa anaambiwa na jamaa yake, wewe mwanangu hutakiwi kufanya vyote hivi. Hapa tungeita hata mdada wa kazi au tungeenda kununua chakula tukaja tukapika mwanangu, au akaja akapika mtu yoyote. Sasa mwanangu hivi unakuwa kama vile, oh mwanangu sio vizuri. Akamwambia ah, usijali mwanangu, mimi nimezoea. Basi fresh bana. Sasa siku hii bana, mshikaji kumbe ana dada yake bana. Mshikaji wa kuitwa Malume. Dada yake kafika nyumbani bana, wow, nyumba yako nzuri kaka, ni siku nyingi sijaja. Huyu bidada bana alikuwa chuo anasoma na hapa amepata kazi, kwa hiyo karudi nyumbani kwa kaka yake. Basi mshikaji wa kuitwa Edward naye akawa anakuja kwa pale. Alivyokuja pale hivi akasema oh, vipi? Akawa anatambulishwa pale, huyu ni rafiki yangu anaitwa Edward. Ah, basi mdada anaitwa Kemi bana, unaambiwa ndio akawa anatambulishana pale, oh nimefurahi kukufahamu. Ya wakawa ni vibe kinoma, jamaa yuko anashangaa tu hapa, elewi mbona hii pisi kali nini, alafu iko hapa mbona kama vile sielewi huyu bro Malume hapa tutaonana wabaya. Basi bana mshikaji pale akawa anampokea sister na akampelekea mizigo yake. Huku upande wa pili bana mshikaji hapo amepika chakula kimeiva kitamu kinoma, wako wanakula pale. Sasa hapo wanakula, yani bidada akawa anasifia mbona chakula ni kitamu sana, yani wewe ni mwanaume na umejifunzia wapi kupika? Jamaa akamwambia ni mamangu alikuwa ananifundisha, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa najifunza kupika kidogo kidogo. Basi bana stories zikabamba pale, wako mezani wanakula pale. Kaka mtu anasema jamaa anajua kupika na yani afu hapendi hata, yani huwa anamwambia tuweke house girl, jamaa hapendi yani. Yeah, in short jamani ana roho nzuri afu ni mpole sana. Basi.
Basi wakawa wanacheka pale, wanapiga story, story zimewabamba hapo, wanakula pale. Ah, huyu bidada naye anafikia, unaambiwa anakula tu ashibi eh. Mshikaji na yeye pale kaona pisi, kwa hiyo maneno yakawa ni mengi, sinaelewa watoto wa kiume mnanielewa. Lakini kabla ya yote wanangu, hakikisha una subscribe kwenye channel yangu, channel ikue jamani. Ndio tumeanza hivi tumeanza moto. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye channel yangu. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele na una comments. Basi mshikaji bana akawa anashuka huku chini sasa, anaelekea zake nje jamaa, anaenda kufanya fanya nini? Mazoezi, si unaelewa mambo ya gym, kupunguza mafuta kidogo kidogo kama Baby Alisa. Basi bana, bibie yuko hapa, bibie wa kuitwa Kemi yuko na rafiki yake hapo wanapiga story hapa sebleni. Basi mshikaji kapita pale, alivyopita pale akawa anawasalimia, anawapa hai, akamwambia Kemi mambo, akamsalimia na rafiki yake pale. Basi mshikaji akawa anajichenga, anatoka zake kuelekea nje. Ah, rafiki yake na Kemi si akamuelewa pale, akasema aisee, huyu bidada mbona huyu mkaka mbona ni mzuri sana. Ah, huyu bidada wa kuitwa Kemi akamwambia we na wewe acha kutamani tamani wanaume. Wewe umekuja hapa, fata mambo yako. Hawa wanaume hawa sio kitu, yani watakuja tu kukufanya vibaya, yani hawa wanaume hamna kila kitu. Basi wakawa wanapiga story pale, wanapiga story, wanaambiwa wanasema pale, wanasema lakini jamaa anaonekana ni mpole afu ni handsome, unaelewa mkaka mweusi vitu vyangu hivi unaambiwa. Basi bana, mshikaji upande wa pili huku akawa anafanya usafi. Yaani unaambiwa jamani, anajituma, anafanya kazi kwa bidii. Yaani anajua maisha yake yaliotoka ni magumu. Kwa hiyo jamaa anajitahidi. Ni kwa rafiki yake na anaishi vizuri. Na aliambiwa asifanye kazi yoyote, lakini mshikaji anajua kuishi kwa watu, yani kwamba nimeenda ugenini, kwa hiyo natakiwa nikaishi watu wasinichukie, wanatakiwa watu wanipende. Basi bidada wa kuitwa Kemi akawa anatoka hapa anaenda ofisini. Bidada ana hela, unaambiwa huyu mtoto akishua hatari. Basi mshikaji akawa anamsalimia pale bidada. Bidada akawa anamwambia mbona unafanya usafi? Sema nimependa tu, lazima nifanye usafi. Sasa bidada akawa ameshangaa pale mshikaji kumkuta anafanya usafi. Sasa picha linarudi upande wa pili huku, bidada yuko ametoka kazini na kaka yake yuko hapa chumbani kwake, I mean anakunywa wine kidogo, anaongea na simu hapo hivi. Basi bidada akafika pale kwa kaka yake nini, unaelewa mtu na kaka yake, kaka mtu akakata simu pale akawa anamsikiliza bidada. Baada ya kumsikiliza bidada, bidada akawa anamwambia, aisee kaka, kwema lakini? Akasema kwema. Sasa kaka, kuna shida moja. Mbona jamaa anafanya kazi yani kama vile ni rafiki yako lakini kama vile house boy. Akasema hapana, huyu yeye muone tu hivyo, anapenda tu kufanya hivyo, yani ni tabia yake, lakini sio kwa ubaya. Anafanya tu na ukimzuia anafanya hawezi. Sasa bidada akasema mimi nimemkuta pale, nilikuwa naenda kazini mpaka nikaona aibu, mimi ni mtoto wa kike, lakini kwa nini yeye afanye hiyo kazi? Yani kwa nini? Yani niliona aibu, bora ningekuwa nafanya mimi hiyo kazi, lakini sio yeye. Basi stori zikaendelea pale, mshikaji akawa anamwambia usijali dada yangu. Mshikaji kazoea koo, yani hayo ni maisha ambayo kayazoea na anaishi hivyo. Jamani, anajituma sana. Kwanza kuna sometimes hata halali, anafanya kazi sana. Basi bana, stori zikabamba. Huku upande wa pili tunakuja kumuona mshikaji yupo anajiandaa kwenda kazini, akamkuta mshikaji yuko anafanya kazi. Anambia mwanangu, mbona unafanya kazi muda wote? Akamwambia lazima nifanye kazi bro. Anambia ulilala kweli? Hapana, sijalala, kuna kazi sijaikamilisha. Ah bro, unazingua bana, unatakiwa ulale, yani unatakiwa ulale, yani utaumwa, uache kabisa hivi, huo unapumzika, unapata muda wa kupumzika. Jamaa akamwambia basi sawa, mimi nitapumzika tu, lakini kuna kazi naimalizia hapa. Basi mshikaji akawa anamuaga, anamwambia oh fresh, basi ngoja mimi niibuke wapi? Niibuke kazini. Basi mshikaji akabaki pale, yuko anafanya kazi zake pale. Mshikaji ndio hivyo, mshikaji kasoma, sema ndio hivyo. Basi upande wa pili mshikaji yupo huko anaandaa diko nini, unaambiwa anatoa kitu cha biliani, kitu cha buchele. Kuna wanangu hapa walikuwa wanasema kwenda kupiga mbwa. Yaani kupiga mbwa maana yake kwenda kuzamia kwenye harusi. Kwa hiyo huu wali, wanangu walikuwa wanaupata kwenye harusi. Sasa bidada pale kafika pale, akawa anapiga story na mwamba, anamwambia kumbe unajua kupika na unapenda kukaa jikoni. Akamwambia ya, anapenda kupika hivyo na mamangu alinifundisha kupika, kwa hiyo lazima nipike na nitapika vizuri chakula kizuri, kwa hiyo utakula. Akasema basi ngoja nikusaidie basi kupika hapa hivi. Akasema okay sawa nisaidie. Basi mdada akawa anachukua pale mboga za majani na anakata, mara akasema kweli nimesahau kunawa mikono, hebu ngoja ninawe mikono afu nije nikusaidie vizuri. Basi bidada akaenda kunawa pale mikono, mshikaji yupo tu anamwangalia pale nini. Bidada akaja pale hivi, akaja pale akaanza kumsaidia mshikaji, kwa hiyo akawa jikoni. Ila kinachoelekea huku kaka ni hatari, yani kuna kuelekea hawa watu hao. Haya sijui, ila kaka mtu akija kugundua yote haya.
Haya bana, sijui. Basi mshikaji yupo amepika pale msosi nini mpaka wakaivisha, unaambiwa. Basi baada ya kumaliza kupika, mshikaji yupo anakula popcorn pale na juice, wapo anaangalia movie hiyo inatisha. Bidada anasema naogopa, naogopa, huku anajificha kwa mshikaji. Ah, naogopa. Mara kaka mtu asiingie ndani, alivyoingia mshikaji pale akawa anashangaa tu, kaka mtu akawa anashangaa, akawa na smile pale kinafiki, lakini anaogopa huyu jamaa asije akanijunjia mdogo wangu huyu. Huyu jamaa huyu vipi? Yaani yupo kwenye nyumba yangu afu pia anataka kunijunjia mdogo wangu. Ah, huyu dogo asintanie, unaambiwa. Basi sema hata hivyo kaka mtu hakuwa na wasiwasi sana, yani maki anajua hata hivyo mdogo wake ni mtu mzima, lakini pia anaheshimu mawazo ya mdogo wake. Sema Mshikaji akasema basi mimi naenda ndani. Bidada akamwambia kuna msosi wako tumekupikia kule. Sema okay sawa, nitashuka baadaye nitakuja kufanyaje? Nitakuja kula. Basi bana wakabaki pale wanaangalia movie, bidada yupo anaangalia movie na wanaangaliana hapo yani kwa jicho fulani hivi bibi kaka jamaa ndio akasema hamna hawezi akamind kaka, hata hivyo ipo kawaida. Basi wakaendelea kucheki movie pale, bidada anaogopa na anajirusha kwa mshikaji, unaambiwa jamaa ndo linacheka linasema huyo bidada huyo akijichanganya mimi akiamunya napita naye. Basi bana kaka mtu yupo huku hivi. Kaka mtu amefika mpaka huku, unaambiwa yupo anaangalia angalia pale ndani, anasema huyu jamaa huyu kweli atamwacha salama mdogo wangu kweli? Ah, huyu jamaa huyu anaweza akaja akapita na mdogo wangu, kwa hiyo anatakiwa niwe makini sana. Basi bana upande wa pili huku hivi mshikaji yupo room kwake, bidada anagonga mlango anaingia pale ndani, unaambiwa. Sasa akiwa anaingia ndani kamkuta mshikaji yupo anachati nini? Mshikaji yuko TikTok, si IG huko anaperuzi. Basi bidada kaingia na PC yake, unaambiwa mshikaji ana akili kinoma, unaambiwa huyu jamani programmer. Kafika pale kamwambia kuna kazi yangu hapa kesho na presentation jamani, na sielewi hata nifanye nini. Jamaa akamwambia usijali, akamwambia basi nisaidie basi kuifanya hii kazi please, nakuomba nisaidie. Jamaa akaanza kubembelezwa pale. Sangapi mshikaji, kama wewe ungechomoa kaka, uchomoi hapa hata ukiwa na akili kiasi gani hapa kaka, Huu mtego uchomoi, wanangu wananielewa, wanangu wa Manzese wananielewa. Sasa bana kuna mshikaji akawa amepewa PC pale na mdada aanze kuifanya hiyo kazi. Basi huyu mshikaji namfananisha na mwanangu mmoja anaitwa Ilali, huyo anafanyia kazi mademu wa chuo, yani kipindi hicho tupo chuo tunafanya kazi, yani mademu tu anawafanyia kazi, lakini washikaji hapana. Basi bana mshikaji akawa anafanya kazi pale, si unajua kuchukua pointi 3 lazima kaka, yani ukishapewa nafasi na mchumba uichezei, kwa hiyo lazima uchukue pointi 3. Basi mshikaji akaanza kufanya ile kazi, mshikaji anafanya kazi kwa makini, unaambiwa, anasema hapa ndo pa kuchukua pointi 3. Basi sasa ile bidada anatoka kwa mshikaji pale na kaka yake akawa anatoka room kwake. Sasa kaka mtu mbona akashangaa, huyu mbona anatokea huku hivi? Sije ikawa huyu jamaa tayari kanijunjia mali yake. Bidada akawa anajichenga pale, anaondoka kwa aibu. Basi mshikaji yupo huku anafanya kazi nini, yupo anapiga kazi zake, jamaa anafanya kazi kwa bidii, unaambiwa, yani yupo mtandaoni muda wote, jamaa anafanya trading, lakini ni programmer pia. Sasa mshikaji yupo hapa na kaka mtu yuko hapa. Sasa bidada wa kuitwa Kemi akawa anatoka room kwake, alikuwa anaelekea sokoni muda huo, akawasalimia pale, jamani habari zenu? Wakamjibu safi. Akasema mi jamani naondoka naenda sokoni. Jamaa akamwambia vipi, naweza nikaenda na wewe? Bidada akasema wewe si una kazi hapo hivi, malizia tu kazi yako. Akasema hapana. Jamaa akamwambia mi kazi nishamaliza, hata hivyo kazi yenyewe ilikuwa ya hii kazi ndogo tu, si unaelewa mimi bonge la IT hapa hivi. Basi akasema una uhakika? Akasema sawa ndio. Akasema basi sawa. Jamaa akasema ngoja niende nikabadilishe shati. Mshikaji hapa likawa linafikiria huyu jamaa huyu asije akapita na bidada huyu, asije akapita na sister. Sister yuko pale. Sister unaambiwa ni pisi kinoma. Haki ya Mungu hapa wanangu wa mchomoi. Yaani kuna mwanangu Panther huyo unaambiwa ndo angekuwa ameipata hii mali. Haki ya Mungu yule siwezi nikamkaribisha hata nyumbani kwetu, anaweza akaninjunjia masista zangu wote. Basi bana, bidada akawa anajichenga na mshikaji pale. Upande wa pili huku hivi, basi bidada yuko room kwake, mshikaji akawa anaingia pale, unaambiwa. Mshikaji kaja mpaka ndani, alivyofika mpaka ndani huku hivi, anamsalimia bidada, anamwambia mambo. Bidada anasema poa, uko poa? Ya, niko poa. Basi mshikaji akawa